المنصف كان هنا، علاش خرج؟ بقاو هنا باش يحلوا المشكل ديالي. badge هما بثلاثة، علاش خرجوا؟ اش خرجوا يديروا؟ انا ما عنديش ال badge، ما نخرجش من ال terrain حتى
Wakawa wanatumia
ما خصهمش يخرجوا. ما عنديش ال badge ما نخرجش.
wa RS Berkane Morocco, ambapo leo wapo katika dimba hili la New Amaan Stadium ambapo yao ya mwisho kama ilivyokuwa taratibu
كلشي
kusimamiwa na kuratibiwa na shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF. Kwa hiyo wapo hapa mazoezi kwa Tanzania
سليم. كلشي.
wao
You come to my country and you don't call me. She's hosting you. Ah, she's hosting you.
Watu wanasema kwamba
Muzi, we'll be meeting me and you outside my country.
hapa tarehe 10
But here she's hosting you.
hapa hapa
Muzi, all is well.
maeneo ama ambapo uwanja wa nyumbani wa Simba Sports Club.
All is well. Yeah. Tell them
Ikumbukwe Simba wamekuwa hapa
Thank
majira ya asubuhi tulisikia katika press conference ambayo alifanya kocha pamoja na Shomari Kapombe kwa niaba ya wachezaji na kuzungumza maandalizi yao kubwa zaidi ambalo limeteka hisia za watu wengi ni kile ambacho amekizungumza mwalimu Fadlu Davids kwamba wanahitaji kutengeneza sura mpya, wazo mpya, Simba mpya wakiwa na kombe la CAF, kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo wanatizama hapa mtazamaji, pasi na shaka naweza kushika kusema kwamba wamejiandaa kufanya kile ambacho wao kujiandaa, lakini nia kubwa ya wao kuwa hapa ni kuhakikisha kwamba wanapeleka furaha kwa wao, lakini hata wenyewe wamejizatiti kweli kweli kuhakikisha kwamba fainali inafana. Na shukrani kubwa tunaweza kuzipeleka kwa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, ikisimamiwa na rais wa shirikisho la mpira shirikisho la CAF, tunamzungumzia Patrice Motsepe ambaye kwa heshima kubwa sana amehakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa sawia kuanzia michuano inaanza mpaka inaisha kesho, ambapo kama Mungu atajalia tufike tamati, basi watu moja kwa moja na maandalizi hapa. Lakini ni fainali ambayo kwa kizazi cha miaka 2000 pengine inaweza ikawa ni fainali ya kwanza kuishuhudia, fainali ya CAF ya kwanza kuishuhudia ikipigwa katika udongo ama ardhi yenye uwezo wa kuzungumza lugha ya Kiswahili, lugha adhimu ambayo pasi na shaka ni hisia za watu wengi na kuvuka mipaka. Kwa hiyo ni mechi ya kihistoria kwa maana hiyo, mechi ambayo aidha kama Simba atashinda basi watakuwa wamejizatiti, watakuwa wamepiga hatua kubwa katika mafanikio ya mpira wa miguu barani Afrika.
Zaidi ya dakika 32 tumeshuhudia Simba hatua hatimaye kuvuka hatua kubwa na kufikia hatua kubwa za level ya UEFA Afrika, kwa maana tunazungumzia kama unavyotazama mapambano Lamine Kamara, mchezaji ambaye anazungumzwa kwa kiasi kikubwa sana katika vinywa vya Watanzania wengi, kwa maana ni mchezaji bora mchezo uliopita, na kama Simba hawajafanya maandalizi ya haraka haraka, naamini Kamara ambaye siku leo amezungumza kwamba anaiheshimu Simba, lakini itoshe kusema kwamba wamejiandaa vizuri na wamejiandaa kufanya vizuri katika mchezo wa pili kama ilivyokuwa ndani raundi ya kwanza.
يقول لك انا جا
Hawa ni RS Berkane wanatokea mataifa ya Morocco, timu ambayo imekuwa weight tukizungumzia kati ya timu zote mbili katika michuano ya mwaka 90, basi ni hawa RS Berkane watakuwa wamecheza fainali tatu kabla ya ile ambayo wamecheza ya tarehe 17. Ina maana wamefuzu na hatua fainali mara nne kwa maana wamechukua kombe hili mara mbili na wamekosa mara moja. Tunazungumzia aidha kama atafanikiwa kuchukua basi watakuwa wamechukua kwa jumla mara nne, mara tatu katika fainali nne kwa mwaka. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni subscribe kwanza, gusa hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele ili kuendelea kutoa mashavu ya kina yake kwa juu ya maudhui haya. Na kumbuka tumekita kambi hapa katika visiwa vyenye marashi ya karafuu Zanzibar, kuhakikisha kwamba tunawaletea kitu kizuri ambacho unastahili kukipata, na kama video ambazo zimepita, umetizama vyema mazoezi ya mnyama na wao pia wamefanya katika pili hili pamoja sambamba na sasa hivi tunashuhudia RS Berkane nyota mbalimbali ambao wapo hapa, lakini kijana Tayo yuko hapa, mchezaji huyu wa RS Berkane. Tuendelee kutizama mazoezi haya ambayo yapo katika dimba la New Amaan Stadium. Enjoy.
Sauti ya nje jamani, sauti ya nje, sauti ya nje jamani, sauti ya nje jamani.
Match. Les poules jouent dans le match, pas les poules. Pas les poules, mon frère.